Siku ya leo si mwingine isipokuwa Waziri wa Huduma za Umma na Jinsia ambaye ni dada yetu Aisha Jumwa. Karibu sana katika studio zetu, nikitumai kwamba kila kitu kiko shwari.
Asante sana. Asante sana Rashid, na nashukuru kwa kunialika hapa, na niwasalimie tu wa Kenya ama viewers wa Citizen, hamjambo?
Naam, bila shaka wako salama, na pia vile vile labda pengine kabla tuendelee tukupe pole tu kama watu wa Citizen kwa kile ambacho kilikufika nyumbani, tukitumai kwamba wote waliokuwepo wako salama.
Tunamshukuru Mungu, kila mtu yuko salama na uchunguzi bado unaendelea.
Naam. Naam, sasa kabla tuzungumze mambo mengi, najua kwamba nitakatuzungumza masuala ya wizara, lakini umetoka katika safari ya kuwa mwanasiasa, umeingia sasa unaweza kutuchapia kazi, naona kwamba unatabasamu, lakini pia nchi nayo kuna mawimbi ya kisiasa yamechacha. Kimtazamo wako wewe kama Aisha Jumwa, kinachoendelea unaweza kukizungumzia vipi?
Kama ulivyosema, mimi nimetoka katika masuala ya kisiasa na sasa mimi ni mfanyikazi wa umma katika upande wa ama katika arm ya executive. Na siasa zinazoendelea kwa sasa kwa kweli mimi kimaoni yangu si jambo jema kwa nchi ambayo imetoka katika siasa miezi 6 iliyopita. Na mimi kwanza nimshukuru Rais kwa sababu yeye ameamua kufanyia kazi wananchi. Na mimi kama mmoja wale wanaomsaidia katika baraza la mawaziri, nataka niseme ya kwamba ako focused kwa sababu ako na ahadi na maagano na wananchi wa Kenya, na nafikiri yeye katika upande wake ameamua kuwafanyia kazi wa Kenya kulingana na zile pledges ambazo alieka wakati akitafuta kura ama uungwaji mkono katika taifa letu la Kenya. Kwa upande mwingine wa upinzani ni kwamba kivyao wanafanya kazi yao, na rais anasema wazi kwamba hata yeye anataka serikali ambayo anataka upinzani ambao utakuwa unamweka on check kila wakati. Kwa hivyo nafikiri wao wanafanya kazi yao ikiwa kweli wanamaanisha, but sioni ya kwamba kufanya maandamano ama kutukanana inaweza kuwa ni jambo ambalo litaleta suluhu kwa jambo lolote lile. Nchi inajengwa kwa mazungumzo. Watu wanapokaa wakizungumza, mwafaka lazima upatikane. Kwa hivyo mimi naona siasa nzuri ni zile za watu wanapokaa chini wakazungumza, ama kama unafanya kazi yako uifanye kwa kujua wazi ya kwamba mimi naifanya kwa sababu kisha kule mbele kuna majibu ambayo yataleta mwafaka. Lakini kwa sasa vile inavyoenda hiyo push and pull, sioni kama beneficiary atakuwa mwananchi pale.
Naam. Na unazungumza mazuri, nafikiri kabla tuingie katika huduma, unazungumza kwamba tufanye vitu ambavyo vitazalisha matunda, labda kwa wao wanaona kwamba ndio njia itazalisha matunda, lakini pia ukiangalia katika mazungumzo ni kwamba yale mazungumzo ya watu kukaa wanaona kwamba hawataweza kuyapata. Maanake wameambiwa fanyeni upinzani, sisi tuongoze taifa. Sasa wapi itafika mahali kwamba watu wakae katika meza moja?
Unajua ukiwa kiongozi wa upinzani ama ikiwa because huku sahii katiba haina kiongozi wa upinzani, masuala haya yanaangaliwa pale bungeni katika upande wa wale walio wachache pale bungeni, lakini haijamaanisha kwamba rais akiwa pale hasikii sauti za wengine. Kwa hivyo yule ambaye ni mpinzani wake mkubwa, nafikiri sauti yake inasikika vizuri, na bila hata kupiga kelele wala kuharibu mali wala kumwaga damu, anapokaa akazungumza na Mheshimiwa Rais aone hapa kuna vile anaweza kuweka sikio lake, then sidhani kama atamuignore vile. Lakini sasa unaona ni kama anatumia kifua, anasukuma mambo ambayo hayana msingi. Unajua, mimi nataka kusema rais aliyoko hivi sasa is a product of a process. Na mahali alipo yeye hakusimama na kusema mimi ndio niko. Kuna vile watu walienda kutoka hatua kwa hatua mpaka ikafika yeye kutangazwa kuwa rais. Na yale yote ya kikatiba yakafuatwa, akapewa kiapo, akachukua usukani. Inakuwa ni jambo ambalo kila mtu anaona ni kama mzaha ama kejeli kubwa Kwamba tu mtu atatoka from nowhere ashike tu foolscap asimame na aseme mimi nasema nilipata kura milioni 8.1 na ule mwingine akapata kura milioni 5.1. Then ukisikiza mtu huyo huyo ndo anakwambia anaheshimu katiba, anaheshimu sheria, kwa sababu yeye anavyosema sasa ni kama hakuna katiba, hakuna sheria katika hii nchi. Ni mtu tu akaokote karatasi aje asimame kwenye majukwaa na aseme mimi nilishinda nikapata kura milioni 8 na yule mwingine akapata kura milioni 5. Katiba, sheria ipo, katiba ipo, ni kwamba taratibu zote zitafuatwa. Mwisho kuna mtu alipewa mamlaka kikatiba kwamba atangaze mshindi katika masuala yote ya uchaguzi wa urais, na huyo mtu alifanya hivyo. Na kama ulikuwa unajihisi kwamba pengine labda hukuridhika, kuna zile avenue ambazo katiba imepeana uzifuate mpaka mwisho, na zikafuatwa mpaka mwisho. Na yeye mwenyewe leo ameenda, sijui kama ni kwa dustbin, ameokota foolscap, ametoka nayo, anazunguka nayo kila mahali akiwaambia yeye amepata hivi. So unaona vitu kama hivyo ni kama tu kuleta uchochezi mwingi katika taifa badala ya kutaka kuleta maridhiano na kuleta kila mmoja pamoja, kwa sababu kama ni kila mtu aseme lake lile ambalo anafikiri ni sawa, then hatungehitaji katiba, hatungehitaji sheria kabisa. Ingekuwa tunasimama na kila mtu akasema kila anachotaka. Kwa hiyo mimi naona hizi zahma zote hazitatusaidia kuachieve anything.
Naam, nataka tuweze kuingia katika masuala ya wizara. Kwa mwisho, katika ushauri wako, manake waliopo katika upinzani baadhi unawajua na nini na unadhani nini kifanyike hivi sasa?
Yeah.
Maana jana umeweza kusikia kwamba wamesema kwamba watatoa siku 14 waangalie kama hali itakuwa sio hali. Unadhani ni njia gani ambayo wakifuata wao itaweza kuzalisha kile ambacho wanatafuta wao bila vurugu na zama kama unavyozungumza waziri?
Jambo la kwanza nataka niseme ya kwamba kila jambo lina chanzo, kila jambo lina mwanzo wake na hatimaye mwisho wake, kwa sababu mtu huwezi ukapredict, huwezi ukaona kule mbele vitaisha vipi, lakini kila jambo lina chanzo. Mheshimiwa William Ruto wakati akitafuta kura, kulikuwa na rais, na rais alikuwa na mwendani wake, na masuala ya muhemko wa bei wa vyakula katika nchi yetu ya Kenya, wakati ikifanyika ndo Mheshimiwa William Ruto aje aahidi ya kwamba mimi nikipata, mkinipa nafasi ya kuwa rais wenu nitahakikisha kwamba mihemko hii ya bei na vyakula, mafuta, kila kitu tutahakikisha kwamba tumerudisha chini. Bila shaka kulikuwa kuna kitu kinaendelea, ndo William Ruto rais sasa akaahidi kwamba nikipata nitahakikisha nimeweka vitu vyote sawa. Swali tunajiuliza ni nani aliyekuwepo mihemko hii ya bei ikipanda, ni nani aliyekuwa pale? Ni yule yule hivi sasa anaipiga kelele baada ya miezi 6 kutoka William Ruto achukue uongozi, ambaye amejitahidi hivi sasa, kama ni unga ambao kila mtu anazungumzia, amehakikisha kutoka 240 mpaka sasa iko 180. Kwa hivyo ako katika mwelekeo wa kupata mwafaka na kuhakikisha kwamba tatizo hili akilitatua, amelitatua for good. Kwa hivyo kile kitu ambacho kipo ni kwamba watu wawe na ukweli. Wakati mihemko ya bei ikiwa, yeye ndo alikuwa in charge, alikuwa yeye ndo mwenye usukani, akiwa hapa bega kwa bega, wakiitana ndugu, wakiitana my brother, wakiitana nini, wakati wa Kenya wanaumia. Kwa hivyo William Ruto, na mimi huwa napenda kulizungumza hili swala kwamba ni kweli kabisa kwamba kila mtu anaona ugumu wa maisha katika taifa, lakini hangeweza kuingia leo na kesho afanye kila kitu vile anavyosema. Hapo ndo sisi tunaona hapa tuna read kitu ambacho si cha ukweli katika yale yote ambayo anayafanya. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba serikali iliyopo huwezi kuipea makataa ati baada ya siku 14 hili jambo lisipofanyika sijui tutafanya nini. Nataka niseme hivi, hii nchi kama nilivyotangulia kusema, watu wanaweza kukaa chini na wakapata mwafaka. Mipango ya William Ruto na ile ruwaza yake kila mtu anajisomea, ipo na inaenda hatua kwa hatua. Kwa hivyo kile kitu ambacho kipo ni kwamba mimi nataka tu watu wasimame na ukweli, wajue tatizo hili kwanza lilianza wapi na William Ruto amelichukua amelifikisha wapi kufikia hivi sasa, na anapania kufanya nini, kwa sababu yeye hafichi. Alisema juzi Nimepunguza unga umefika 180. Mukinipa miezi mingine miwili mitatu nitapunguza, utafika 120. Mukinipa mwingine mwezi mmoja miwili utafika pale ambapo kila mtu alikuwa anatarajia. Kwa hivyo nataka niseme kama nilivyotangulia, mazungumzo hujenga.
Nazungumza ujenga na je, majibizano haya Saidi, maana umeweza kuona kwamba kuna naibu wa rais kule naye hawezi kunyamaza, naye anasema hawa nao anazungumza.
Mazungumzo hujenga. Yeah.
Utaniwia radhi, lakini kwa sababu alizungumza masuala ya huduma kwamba hizi huduma zitatolewa, na kwa sababu upo katika wizara ambayo inatoa ni utumishi kwa wote, ilikaleta mjadala kwamba je, tupeana huduma tu kwa watu tu ambao wanashabikia upande mmoja. Naomba tulimalizie hilo kabla tuanze kuzungumza masuala ya wizara yako husika. Mlizungumzaje? Maana imekuwa kama kuna kidogo kuhusiana na masuala ya hawa wanaozungumza na majibizano upande wa pili kule kwa naibu wetu wa rais Bwana Rigathi Gachagua.
Gani hiyo? Rigathi Gachagua, naibu wa rais ameongea mengi, sasa ni gani ambayo?
Kumekuwa na hizo nasema hiyo kujibizana, nadhani kwamba ndio njia ambayo iende, ama sasa hivi tuache tu wale waendelee na mambo yao na sisi tujenge taifa letu kama serikali.
Bila shaka mimi nataka niseme hivi, kuna agenda ama kuna manifesto ambayo Mheshimiwa Rais na naibu wake wanastahili kuifuata ili kuhakikisha kwamba wametimiza zile ahadi ambazo waliahidi kwa Wakenya. Na sisi kama mawaziri tuko pale kuhakikisha kwamba tunawasaidia kuimplement ile ruwaza ambayo wako nayo. Kwa hivyo haya maneno ya kurushiana hapa na pale, mimi hasa sana kwa upande wa nafikiri kwa serikali and more so on the executive, naona ni kama tutakuwa tuna engage watu ambao hatuna haja ya kuwa engage. Tuko na kazi ambayo tumepewa ya kusaidia rais, na rais ako na agenda ambayo lazima adeliver kwa wananchi. Kwa hivyo hiyo nafikiri tungekuwa tuna focus na hiyo sana other than kuengage maswala ambayo hayana msingi. Kama ni siasa, unajua yule mwingine hana agenda, anacheza siasa. Tuko na wanasiasa ambao wanaegemea katika mrengo wa Kenya Kwanza, wao wanaweza kuifanya hiyo kazi hiyo vizuri sana. Yeah. Na maneno ya kusema eti naibu wa rais alisema atahudumia wale ambao wamepata walimuunga mkono rais. Mimi nataka kusema hivyo. Unajua kuna vile unaweza sema jambo kama umekaa na huyu, inategemea na audience. Sasa inategemea yeye alikuwa anaongea amekaa na kina nani na alikuwa anaongea na kina nani. Lakini hata hivyo hivyo, kusema tu ukweli sasa wa Mungu, kwa sisi tunaosoma Biblia, Wagalatia, kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7 hadi 8 unasema, Bwana tusimdhihaki Mungu na tusijidanganye kwamba kile unachokipanda ndicho utakachokivuna. Hilo si Rigathi Gachagua amesema, wala sio mimi, ndivyo Biblia inavyosema, utakachokipanda utakivuna. Kwa hivyo watu waache kusimanga na naibu wa rais na nini. Alisema ile context sijui ilikuwa ni gani pale, lakini mimi nataka kusema kwamba sasa sisi tunalisoma neno la Mungu.
Naam.
Pia hilo kicho kifungu kipo. Kwa hivyo utakachokipanda uwe makini, utakivuna.
Semi kitu si mwingine ni Waziri Aisha Jumwa, alikuwa tuamsalimia, maana mwanasiasa lazima umsalimie kisiasa, alafu baadaye tuzungumze masuala ya utendakazi. Umezungumza jambo la maana kwamba nakumbuka hata wakati rais akiwa anasubiri watu wale kiapo, alikuwa anawasisitizia viongozi kwamba nataka mfanye kazi. Mimi mtu ambaye atafanya kazi sina muda naye, na anayefanya kazi afanye kazi kwa kuangalia watu wote. Una miezi 4 umeingia katika wizara hii. Tupe tu labda pengine taswira kamili, nini ambacho umekishuhudia ndani ya wizara hii na ni masuala gani ambayo nataka kuweza kuyapa kipaumbele, tukianzia na swala zima la utumishi kwa umma.
Ni miezi kama 6 sasa tangu tuchukue serikali, na mimi nataka niseme ya kwamba mimi kama Aisha nikiwa waziri wa utumishi wa umma na jinsia na usawa, kuna mengi ambayo nimeyaona ambayo yanahitaji kurekebishwa kwa kiwango kikubwa kile. Na mimi katika mtazamo wangu nataka kusema ya kwamba nikiwa waziri wa utumishi wa umma, usawa na jinsia, ni kwamba natamani sana kuona ya kwamba katika muda wangu nitakapokaa katika ministry ile, usawa uwepo. Nataka kuona public service ambayo itakuwa ina ni ya mwananchi, yani kuhudumia mwananchi na itakayokuwa na sura ya taifa. Kusema hivyo ni kusema aje? Ni kwamba zile takwimu ambazo nimeziona pale ndani, kusema tu ukweli, Kuna uonevu mkubwa sana katika masuala ya watu kuingia katika huduma hii ama katika public service. Utakuta kwa mfano mimi ni Mmijikenda, lakini ni Mkenya, na kuna wengine wengi, tuseme kama Wapokot, tuseme kama Waturkana, tuseme kama, utakuta ya kwamba zile jamii ndogo ndogo haziko. Sasa utakuta sheria zinasema kuwe na usawa, lakini utakuta wale ambao wamepata nyadhifa zile kuwa pale ni wengi sana kutoka jamii moja, mbili ama tatu. Alafu hizi jamii zingine zote ni kama wako pale, ni kama wako tu ni Wakenya, lakini hawahesabiki katika kwanza masuala ya kupeana huduma kwa umma. I mean, wanasoma lakini hawapewi nafasi ama hawaandikwi kazi, kwa sababu utakuta kwanza, number one, ikiwa kazi zitatangazwa, zinatangazwa na mtu, yule mtu ni nani? Wanaokaa katika ile tume ni kina nani wakati watu wanafanya interview, ili watu wakaweze sasa kuchukuliwa kuandikwa katika wizara hii ama katika huduma za umma. Wewe kama ni mtu ambaye unatoka katika jamii ndogo kabisa ama unatoka katika jamii, umetuma makaratasi yako, unaonekana una pengine una qualify nini, lakini wale waliokaa pale hakuna mtu wako hata mmoja, then wanabaki hawapo. Na kwa sababu hiyo mimi nikasema itabidi sasa tuhakikishe ya kwamba tumeleta policy ambayo ni affirmative action, kuhakikisha ya kwamba mimi hata kama nimetoka jamii gani ile ndogo, kama sita qualify hapa mahali ambapo inatakikana niende katika competitive interview, then kuwe kuna mahali ambapo kumetengwa kwamba ni lazima then Mpokoti awe hapa ndani, ndio tupate ule usawa.
Ndio upate ule usawa.
Mpokoti achukuliwe, inakuja sasa kwa affirmative action, Mpokoti achukuliwe, mwanamke achukuliwe, na kila mmoja mwingine apate nafasi. Na katika hiyo hiyo policy ambayo tunataka kudevelop ni kwamba ikiwa basi hizi jamii nyingine ni kubwa sana, ikiwa tunatafuta watu 10, tunaweka percentage. Basi percentage hii itakuwa hivi, lakini lazima kuwe na percentage ambayo hawa wengine pia watakuwa hapo, ndio tulete usawa na tuwe na sura ya pamoja ambayo itakuwa ukiangalia public service unaona Wakenya ndani ya public service. Kwa hivyo malengo yangu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na public service ambayo ni citizen centered na pia ambayo it will have a national outlook.
Na bila shaka nafikiri tunazungumza maneno na tayari ukiangalia analozungumza waziri ni swala ambalo lina umuhimu sana kwamba imeonekana kwamba kimtazamo wake ameingia kwamba jamii kadhaa ndizo ambazo zimepata nafasi nyingi ya kuajiriwa na watu wengine hawapati nafasi ya kuweza kuajiriwa. Na pia kuna hili swala ambalo lilikuwa likizungumziwa wakati wa nyuma, siko umeweza kuliona kwamba umri, kuna wale vijana wametoka kusoma, wana ujuzi, nao pia wanasema kwamba kupata nafasi kwenda kufanya kazi kama mtumishi wa umma ni kitandawili, kwa sababu marika haya makamo kurudi chini pia hayapewi kipaumbele.
Kweli.
Umelishuhudia hilo?
Tena nimelishuhudia na kusema ule ukweli, mimi mwenyewe kama waziri wa Wizara ya Huduma za Umma ni kwamba tuna kiwango ambacho sisi tunaajiri mpaka kiwango fulani. Then from job group P kwenda juu ni Public Service Commission. Kumbuka kuna ile tume pale ambayo pia kazi yake ni ya uajiri. Lakini kitu ambacho mimi niliandika, na hiyo kitu niliandika tu last week, baada ya kuona zile takwimu vile zilivyo, nilitumana ma PS wangu na nikawambia akae na timu yake wahakikishe ya kwamba wameniletea report na zile takwimu ni kina nani ambao wamefikisha muda wa kuenda nyumbani kuretire. Na baada ya kupiga mbizi katika swala hilo, nilikuja nikaona ya kwamba kuna wazee pale ambao wame attain the mandatory retirement age, lakini wanaenda pale mbele kama ni kwa Public Service Commission, sijui ni kitu gani ambacho kinafanyika pale, then wanapewa contract. Wamesha retire, badala waende nyumbani, bado muda wanapewa contract miaka 2, mwaka mmoja, wanasonga tu hivyo. Sasa mimi nikaandika barua kwa Public Service Commission, na nikawaomba na nikawaambia kabisa ya kwamba tuko na sheria, ikiwa mtu amefikisha miaka yake kamili ya kustaafu, aende akiendanga.
Ndio tuwape nafasi hawa vijana, kama tulivyosema katika Ruwaza manifesto yetu ya Kenya Kwanza, the plan that we have ni kwamba tuta create nafasi za kazi. Je, hawa watu wanaotoka university, hawa vijana wetu wanaotoka vyuo vikuu ambao wanashika makaratasi, mimi nimetembelewa na vijana wengi sana, na nafasi zimekaliwa na wazee ambao wanastahili kwenda nyumbani, kwenda kupumzika, ili tuwape nafasi hawa vijana wetu nao wakitoka university waweze kuingia katika public service na waweze kuhudumia taifa lao. Kwa hivyo hilo swala lipo na mimi nimeliona na nime consult na Public Service Commission, nimewaandikia hasa kwamba kutoka leo kwenda mbele hilo halitawezekana tena. Mtu akifika miaka yake ya kuretire waende nyumbani. Ndio unaona hizi ministry zote, unaona hizi ofisi zote za serikali zimejaa watu ambao unajiuliza ni kwa nini mpaka sasa bado wapo. Mambo ni hayo ambao
Swali moja kabla tuelekee tuanze kupata maoni pia wananchi. Kuna swali nitakuuliza waziri, maana umesema jambo la maana kwamba ni kama tabia ama ni ugonjwa ambao umeenea sehemu tofauti tofauti. Na kama ni kitu ambacho wamekuwa wakifanya miaka nenda miaka rudi, unadhani itakuwa rahisi kuweza kukimaliza, Aisha? Maanake tayari unapozungumza washajua uliandika barua nao pia wanajipanga, maana kinaondoka.
yes, yeah.
Unadhani kwamba utaweza kuziba hii tabia ambayo imekuwa ikiendelea?
Unajua, hilo ni jambo ambalo mimi nimelipata sana. Watu walikuwa wamekiniambia kwamba kama yeye ameingia leo akumbuke kulikuwa na wengine na hawakuweza kufanya hiyo. Lakini nataka niwaambie, kufanya jambo kila siku na ikiwa halileti mwafaka ama halina faida, haina haja ya kulirudia kila wakati. Na ndio maana mimi nimesema tumeandika, tutakuwa na mikutano na tutalifuatilia. Tutafuatilia kabisa kuhakikisha department hii, state department hii, parastatal hii, hawa watu lazima waende nyumbani na wataenda nyumbani. Na nikishindwa kulifanya hapo ndani, nitatoka niende kwa umma hata mimi, because kuna vijana wengi hapa nje ambao wanateseka. Ni lazima lifanyike kwa sababu zile sheria tunaziunda ili zikaweze kutuongoza. Ikiwa sheria zipo na bado watu wanafanya ni kana kwamba hakuna sheria, itakuwa tuna haja gani kuwa na sheria katika hii nchi? Kwa sababu tuko na policy ambazo zinatudirect vizuri sana kwamba ikifika miaka hii, wewe mtu umeattend the mandatory age of retirement, go home. Wacha hawa wengine wanaokuja. Lakini hayo yote ikiwa tutayafanya na hayatazingatiwa, hayatafuatiliwa, then mfumo utakuwa ule ule. Mimi naleta nguvu mpya, nimeleta sura mpya ya kazi kwamba hili nitalifuatilia na nitalifuatilia na maofisa wangu wote kuhakikisha ya kwamba mtu akifikisha miaka anaenda nyumbani. Though kuna ka provision ambapo amekashikilia, wanasema sheria ipo kweli inasema hivyo, lakini pia inasema kama kuna huduma ama kuna taaluma ambayo huyo mtu ndo ako nayo, huyo mtu hawezi kuenda. Sasa mimi nashangaa, yani unataka kuniambia kama ni udaktari, kuna daktari mmoja tu katika nchi yetu ya Kenya ambaye huyo akifika kuretire hawezi kuenda nyumbani? Ni taaluma gani ambayo imeshikiliwa na mtu mmoja katika nchi yetu ya Kenya? Kwa hivyo huo nafikiri ni utovu wa kutojali sheria na nini, lakini sasa mimi nimesema at my level nataka nihakikishe ya kwamba vitu vinafanyika na vinafanyika tofauti, na hiyo ndio ajenda yetu kwamba ni lazima kwanza nafasi za kazi tuzicreate sisi kama Wanakenya kwanza. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine, ili tupate nafasi ni lazima wengine, because there is no growth, watu hawakui. Kwa hivyo hiyo shida ipo na tutaiangalia kinamna hiyo.
Na bila shaka kuna mengi tazungumza naye, lakini sasa hivi tuelekee maeneo ya Nyeri kidogo tuweze kuzungumza na Martin Munene, waziri.